Meneja, habari yako? Karibu sana Mwanza.
Asante, nashukuru sana.
Ni mapokezi ya aina gani ambayo mmejisikia kupokelewa, kwa sababu nyinyi ni wageni waalikwa hivi sasa wa Ruvu Shooting?
Kwanza tumejisikia faraja ingawa tumekuja usiku, lakini ni jambo la heri kwamba kwanza tumshukuru Mungu tumefika salama salmini na tuko tayari kwa mpambano. Kifupi kwamba tumekuja na wachezaji takriban 24 na technical staff 14. Unaona, kwa maana hiyo tuna kikosi cha watu takriban 38. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, ingawa tuna changamoto moja ndogo kidogo ambayo wachezaji walichelewa kuungana kwa pamoja kwa sababu ya majukumu ya kitaifa, lakini tumeanza session vizuri toka juzi, jana na leo, na tunategemea tutafanya session nyingine kesho kabla hatujacheza mtanange wetu Ijumaa dhidi ya Ruvu Shooting.
Meneja, wewe unakaa mara nyingi sana wachezaji, matamanio yao yakoje kuelekea mchezo huu wa Ruvu Shooting ambao kuhakikisha mnapata alama tatu?
Hakuna mechi ndogo, kiukweli hakuna mechi ndogo, mechi zote ni kubwa na tunaamini tunatakiwa kuwa mabingwa, tunatakiwa kuretain ubingwa, na huwezi kuwa bingwa siku zote nasema bila kushinda mechi zako. Na ili ushinde, mojawapo ya mechi ya kushinda ni mechi ya Ijumaa, kwa sababu mwisho wa siku anayepata pointi nyingi ndo ambaye atakuwa amekuwa bingwa. Kwa hiyo na sisi tunaamini kwamba tuna timu nzuri, tumejiandaa na tuko tayari, regardless kwamba tunawaheshimu Ruvu Shooting, kwa sababu hata msimu uliopita nadhani ni timu mojawapo ambayo ilipata point kutoka kwetu. Kwa hiyo ni jambo la heri, tutahakikisha kwamba tutafanya vizuri.
Hakuna mechi ndogo. Mwalimu mpya hivi sasa Pablo Franco, kipi hasa kinaendelea? Kuna pressure yoyote ama kuna confidence?
Hakunaga pressure, hakunaga pressure. Kwenye mpira pressure inakuwepo kwa watazamaji wapenzi, lakini mwisho wa siku sisi ambao tuko kwenye mpira manake ni kazi ya kutambua kwamba pressure ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna watu wana pressure na mwalimu nadhani anatambua kwa nini kaja kufanya kazi hapa, anajua wapi tulipo, wapi tunataka kwenda na mazingira yetu na target zetu ni nini. Kwa hiyo lazima iko amejiandaa nadhani kuhakikisha kwamba anafanya vizuri.
Inapokwenda popote pale Simba huwa ina mashabiki wengi. Tuongee na mashabiki wa Simba mkoani Mwanza kuelekea katika mchezo huu.
Waje kwa wingi. Waje kwa wingi. Sisi kama technical staff, kama wachezaji, kama management na technical bench kwa ujumla wake, tunahakikisha kwamba tunafanya kazi yetu kwa ujumla wake. Tunahitaji muunganiko mzuri, tunahitaji upendo, tunahitaji changamoto zote kila mtu azitatue kulingana na nafasi aliyokuwa nao. Kwa hiyo wanaotutakia mema, inshallah tukutane Ijumaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Nikutakia mapumziko mema.
Shukrani sana.